Sasa jana kuna mambo ambayo tulizungumza kwamba Muhammad alisilimisha jini, wakumbuka eh?
Mm. Mm.
Kwamba Muhammad aliswali na viatu, wakumbuka?
Mm.
Na nini ingine tulizungumzia?
Nyingine ni ile ya salamu.
Salamu.
Kama umeswali umemaliza.
Kwa hivyo kitabu cha salamu sina, lakini sikubeba.
Ah.
Kitabu cha salamu niliacha bara huko. Lakini hivi vitabu vingine vinaweza vikathibitisha. Kwa hivyo tukaanza na hadithi ya Muhammad kuswali na viatu.
Mm.
Na tumesoma hadithi yenyewe imepatikana, mkusanyiko wa hadithi walizokubaliana Bukhari na Muslim. Umeshaisikia Sahih Bukhari? Umeisikia wewe?
Hiyo nafaa kuisikia.
Umeisikia? Huyu bwana hajaisikia. Hajawahi amekiri hapa, hajaisikia Sahih Bukhari. Kwa hivyo ni hadithi waliyokubaliana Bukhari na Muslim. Sasa katika hadithi hapa, unajua mimi ni kuonyesha tu alafu naenda zangu.
Mm.
Inasema hadithi ya Anas bin Malik, inasema kitabu cha misikitini, cha misikiti.
Mm. Mm.
Hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu kutoka kwa Said bin Yazid amesema nilimuuliza Anas bin Malik, hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali huko amevaa viatu vyake?
Mm. Mm.
Akanijibu ndio. Kwa hivyo kulingana na hadithi, kuna watu wanataka kufunguliwa pale. Kulingana na hadithi tunaona kwamba Muhammad alisali amevaa nini?
Mm. Viatu.
Hii ni hadithi, sio mimi nimesema.
Ni hadithi.
Unajua mimi nimekuja kudhibitisha yale madai nilizungumza siku ya jana.
Ndio.
Safi. Sawa. Haya. Lakini siti huyu ambe abe beke ndo aji upika ne ukite. Lakini ndesele wate yo. Ndesele wate yo. Sasa unaona?
Maandishi anasema ndio.
Hii inakubali. Kwa hivyo sio mimi nimesema. Ni maandishi.
Maandishi.
Anakubali Muhammad alisali na viatu.
Ndio.
Sasa kama amesema tutakataaje sisi? Na ndio sababu unaona swali lilikuwa jana. Nyie Waislamu mnapotoa viatu msikitini, nani aliwaambia mtoe viatu mnapoingia msikitini? Maana Muhammad ndio huyu tumeona ameswali na viatu. Nyie Waislamu mbona mnavua? Nani aliwapatia ni ruhusa kwa Qur'ani ama kwa hadithi? Nani aliwapatia ruhusa?
Tuna jingine.
Hiyo iko sawa.
Mm.
Haya. Ya pili.
Mm.
Ya pili ilikuwa gani? Pili ilikuwa gani?
Ya majini. Kama alisilimisha majini eh.
Ya majini. Kusilimisha majini.
Mm.
Inaitwa Mishkatul Masabih. Umeshaikisikia hiki kitabu? Mishkatul Masabih. Katika ukurasa wa 42. Nasema, unaelewa Kizungu?
Naelewa kiasi lakini.
Unaelewa, unaweza jisomea ama nisome tu?
Soma.
Ibn Masud reported Allah's messenger, peace and blessings of Allah be upon him, as saying, there is none amongst you who does not have his associate amongst the jinns and the angels. They, the companions of the holy prophets, said, Allah's messenger, for you too? He said, yes, for me also, but Allah helped me against him, and he accepted Islam, so he does not command me but to do good. Taslim. Kwa hiyo Muhammad jini wake alimpigisha nini?
Alimsilimisha.
Alimpigisha shahada.
Mm.
Uko na swali hapo?
Sina.
Ndio hiyo ni hadithi nimethibitisha ya pili. Ya tatu ilikuwa katika hiyo kuna kitabu hiki inaitwa Ulimwengu wa Majini. Inaandikwa na Said Hamisi Mukama. Katika ukurasa wake nasema hatupingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Qur'ani na hawana mtume ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo majini mtume wao ni nani?
Muhammad.
Sio mimi nimesema, ni kitabu. Miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujipa majina matukufu kama vile Sharif, Shehe, Wali, Ruhani na mengine mfano wa hayo. Vile vile majini hudai kutoka miji mitakatifu kama vile Madina, Maka, Jidda, Hadhramaut na mingi mingine mfano wa hiyo. Vile vile hudai vyakula ambavyo hutumika sana katika miji hiyo kama vile tende, halwa na kahawa. Na mara nyingi hawa hupenda adhana, dhikr, Qur'ani na swala. Na wanakataza maovu. Yaani jini anakuja maana anadai yeye ni Muislamu, anakukataza kuzini ni haramu, kufanya hii ni haramu.
Mm.
Ni jini huyo, shetani.
Mm.
Hii ni haramu, hii ni haramu.
Hiyo inawezekana. Hata mimi pia huwa ni mfano nikizini huwa naota majini sio mabaya mabaya sana. Pelekwa baharini huko kama nimefanya nini? Ama niulizwe tu. Sasa hivi umezini na hujaoga labda safika. Je, ukifa?
Unaulizwa na nani?
Huwa majini ndio sasa ndio yaja kwenye akili.
Kama nimelala.
Na ndio sababu si unaona kuna umuhimu wa kukubali ukweli, kuachana na hivi vitu vya maji. Ndio jana ulikuwa nilisikia nikiwaambia pale, jini hawezi akatoka mtu kwa sababu ya kusomewa Qur'ani. Hawezi. Aya, angalia kitabu. Hata umenikumbusha kitu hapo. Yaani vituko ambavyo vinafanyika ati ndio jini akutoke. Inaitwa aina 13 za majini.
Nimesoma hapa.
Ati mgonjwa yule ambaye amepagawa na jini, mgonjwa asikilizwe Qur'ani Suratul Bakara kwa muda usiopungua siku 41.
Mgonjwa.
Yaani kila siku mgonjwa huyu awe na muda wa kusikiliza Suratul Bakara nzima kwa muda huo. Na hii ni kuisikiliza kwa njia yoyote, iwe ni kwa kusoma kwa mdomo wa tabibu au ni kwa kuweka kanda au CD katika redio. Sasa hii utakuwa unatoa aje jini? Ati jini sasa umepagawa, yule shekha ambaye anakusomea Qur'ani anakuja anasema kesho sitakuwepo, sasa wacha nitakuwekea CD, nitakuwekea na remote, alafu unaanza kusikiza Qur'ani juu hapo pone aje. Hiyo ni sarakasi bwana. Ndio sababu ukasikia jana nikwambia jini anatoka tu kwa jina la Yesu. Usifunge hapa nikuonyeshe kitu kingine. Jini kwa jina la Yesu anatoka kabisa. Hata ukitaka sasa hivi nakuombea hapa jini anaenda kabisa. Hawezi kusumbua ati soma soma Qur'ani. Unaona hapa? Jini hawezi kuomba asomewe kitabu cha Biblia. Jini hapendi Biblia. Au asomewe Wakorintho wa kwanza, wa Efeso au Mathayo. Au kuanza na haleluya badala ya salamu alaikum. Kwa hivyo jini ukimwambia haleluya hapo hamtaelewana.
Chomoka.
Yeye anataka useme nini? Asalamu alaikum. Na inathibitishwa hapa. Hotuba ya mashetani mwezi wa Shaaban karibu ya Ramadhani huwa kama ifuatayo. Asalamu alaikum. Umeshuka kutoa taarifa karibu itakuwa hatushuki kwa vile mwezi wa toba umekaribia. Na sisi mwezi wa toba hatufanyi kazi, tunaomba Mwenyezi Mungu akujalie mfunge salama, tukutane mfungo mosi. Kwa hiyo kilinge kifungwe na kisifunguliwe ila kwa tawasul na maulidi. Kwa hivyo jini ati pia nao wanafunga Ramadhani, jini wanaswali, jini wanafanya mambo haya yote. Wewe hata kufika hapo, wewe unaona imani kweli iko na mshiko. Huyu mwenyewe ashathibitisha hapa.
Yupi?
Huyu amethibitisha hapa kwamba wakati amefanya vituko vyake, acha nisitaje ni kitu gani amesema, wakati amefanya vituko vyake mwenyewe anaweza kuambia.
Ah, ukiongea mimi nitajua
Ongea tu, ongea.
Anasema wakati huwa akizini huwa katika ndoto anabebwa na hao majini, anapelekwa huko baharini. Majini hao wanaenda kumuuliza mbona unazini, mbona nini?
Mbona mchafu?
Ile tumesoma hapa.
Kama sijaoga.
Wanakataza na ni shetani ndio amekuongoza huko, ujue.
Machafu.
Lakini anakwenda ni kama ule panya ambaye anauma na anapuliza, anakuongoza huko. Hiyo imani bwana, rafiki zangu, hiyo imani haipo, haipo kabisa. Na ni vizuri watu wasikie tu. Wasikie tu hiyo. Kwa hiyo mimi nimethibitisha, sijui labda kama uko na swali. Hii kitabu kimeelezwa, kimeandikwa na Sheikh Faris. Aliwahi kuwa kadhi mkuu wa Kenya, Sheikh Faris. Kadhi ni mtu ambaye amesoma. So haizi kuwa kwamba amebuni mambo yake, hapana. Ni mtu amesoma. Sijui kama uko na swali hapo.
Na swali sina.
Na ndio sababu unaona asubuhi. Asubuhi nilikuuliza jana, wakati mnaamka asubuhi si unapitisha kwa mapua maji? Huwa unafanya nini?
Kama unaamka. Ama unaosha uso kama kawaida.
Na kwa mapua hivi?
Ile kama unashika udhu.
Haujaifundishwa ni kwa sababu gani? Sasa kitabu kinasema hivi. Amesimulia Abu Huraira radhiallahu anhu. Mtume amesema, mmoja wenu anapoamka kutoka usingizini, basi atawadhe na apandishe maji puani na apenge mara tatu, kwa sababu shetani alilala ndani ya tundu za pua yake. Hii kitu ushaifundishwa msikitini? Kwa tu frank. Ushaifundishwa?
Sijawahi.
Na mpango wa kufundishwa hakuna.
Huko wewe iko mambo ya kwao kushika usafi, kushika nini, lakini sasa zile timing za kuwa pengine niende pale ndio sina.
Sikiliza nikwambie. Na ndio nilikuwa namwambia huyu bwana, vitu vingi mnafichwa. Kwa sababu gani? Wale mashekhe wanajua wakati Waislamu wataanza kusoma vitu kama hivi, wataanza kuwa na mashaka katika dini ya Kiislamu. Sasa watakuwa wanawaambia tu mkimaliza kuna darasa. Wacha corona ilipokuwa, si kulikuwa na darasa linaenda kama mkiswali
Madarasa yalikuwa ziko. Kuanzia saa 12 magharibi mpaka Isha.
kuna darasa liko pale. Lakini hapo utakuwa unafundishwa namna gani? Labda tu mambo ya kuwa na mke wako, ndoa, sijui nini, vitu kama hivyo. Ukimaliza pale labda ufundishwe mambo ya kutoa zaka.
Mambo ya jihadi, si kwenda kupigana kule Al-Shabaab. Jihadi ni kujitolea moyo wako. Mnusuru Mwenyezi Mungu bi amwalikum wa anfusikum. Unapatiwa mawaidha, unaona mko sawa. Ukitoka pale imani imepanda. Vitu hivyo hutasikia. Ati sasa leo mjue Waislamu, wakati huwa mnapiga maji kwa mapua, huwa ni shetani wanatoka kule. Hauwezi sikia kitu kama hiyo msikitini.
Sasa
Sasa
Sasa wewe fanya hivi. Siku Mungu, maana si Mungu ataruhusu hii jambo liishe, watu warudi msikitini. Katika pale wewe uliza swali kama mnaruhusiwa kuuliza. Maana
Naruhusiwa.
waruhusiwa.
sisi kwetu tunaruhusiwa kabisa, hata pastor akiongea.
Waruhusiwa pale.
Uliza tu imamu. Imamu, kuna kitabu niliwahi soma mahali. Unaweza tumia hekima. Usimwambie ni Mkristo ulikuwa unazungumza naye. Maana ukimwambia ni Mkristo, ile majibu utapata itakuwa hata mwenyewe utaudhika. Wewe mwambie tu kuna kitabu niliwahi soma mahali kitambo. Na hata hicho kitabu sikikumbuki kilikuwa kinaitwaje. Hiki kitabu kilikuwa kinasema wakati tunaamuka asubuhi, tukiosha na kupandisha maji kwa mapua, huwa tunatoa shetani huko.
Kwa jini.
Vipi hapo imamu, tuweke sawa? Ndio utasikia majibu.
Mimi leo nitamuuliza leo yenyewe. Leo yenyewe nitamuuliza.
Ndio utasikia majibu hapo.
Hata jana huyu jana sikumbwai tu. Lakini ningemuuliza leo salamu. Lakini leo nitamtafuta leo kivyovyote, nipigie simu aje ama nimfuate kwao. Sababu tuko mtaa mmoja.
Oh. Kama ni mtaa mmoja ni vizuri.
Na mtu ambaye ni best yangu sana.
Imamu kabisa ni msomi. Sasa kama huyo unaweza kumuuliza vitu kama hivyo, usikie na anakuambia aje, atakujibu namna gani. Ili bwana usije ukasema uko sawa kumbe.
Uenda makosa.
Kwa hivyo hiyo ni ushahidi nimekuja kudhibitisha. Hivi vitabu sijaandika, ni vitabu. Hata ukiangalia hiki, hiki, hicho na hiki. Unaona hii kitabu hiki, hicho, hiki, hiki na hiki.
Hichi cha Zanzibar.
Ukiangalia ni vipya. Hivi vitabu nimenunua Friday Mombasa, hii nimenunua Friday Mombasa.
Hizi ni vile waondoka tu kama ulikuwa uko huko. Ningesoma kabisa hizi.
Mimi niko, mimi ukinihitaji hata kila siku nakuja tu hapa. Mradi brother bado ako hapa. Mimi ukinihitaji mimi nakuja tu. Au wewe ufanya hapa kabisa kila siku. Mimi ukinihitaji tu mimi nakuja kabisa, tunaangalia vile ilivyo. Sasa labda unaweza kuwa na swali ama umeridhika kwa hiyo ushahidi mfupi.
Sasa amesema ukitoa maji huko anatoka hapo. Kwa hiyo huyo jini huwa analala huko. Huyo jini huyo ni yupi? Yuko kwa mwili wako ama anatoka wapi?
Sasa hapo kitabu kinasema analala huko. Sasa mchana huwa labda anaenda shughuli zake, alafu anakuja anakaa huko. Lakini kuna yule jini ambaye Muhammad anasema kila mwanadamu anakuwa na jini wake, mshirika wake. Huyo unatembea naye, unafanya. Ndio sababu unaona watu labda mtu alikufa, unasikia mtu alisema, ah, bwana fulani alikufa bwana, nilikutana naye juzi. Kivipi? Si yeye, ni ile jini ilichukua mwili wake, sura yake.
Ile jini.
Maana ukifanya kila chochote, unaona jini hivyo venye huko, jini anakuja anasimama pale, anakucheki vizuri.
Kiwiliwili.
Ukijikuna hivi naye anajikuna. Ukifanya hivi naye anafanya, anakukopi kabisa. Sasa hata ukiondoka hapa, anaweza akatokea hapa akitaka kufanya vituko vyake, soja akadhani ni wewe. Na ni jini, sio wewe. Unaona vitu kama hivyo fanyika. Kwa hivyo
Sema wewe umeondoka sasa hivi wewe. Wewe sasa huko sema muondoka na huko.
ama ukakutana na mtu uko town kabisa Mombasa na uliacha huyu bwana hapa. Ai, na ukiangalia unaona si yule ni jamaa fulani yule. Ai, vipi tena? Hata ukichukua simu ukipiga unaona anachukua. Ah, vipi tena? Lakini haangalii nyuma, yeye ni kwenda tu, kwenda. Na umfikii. Kwa sababu hivyo ndio anakuwa. So huyo jini kuna yule ambaye anakutembelea hapo kila wakati, mnaamka naye ako tu hapo kila wakati. Sasa ukifa anakosa pa kuenda. Sasa ndio unasikia anaanza kusumbua watu. Ati fulani alitusumbua, fulani anatusumbua.
Anakuja kwa ndoso fulani mara nini.
Anakuja kwa ndoto. Vitu kama hiyo. Kumbe ni yule pepo, yule jini. Kwa hivyo hiyo ni ushahidi.
Kwa maana majini wao majini wanavaa Waislamu lakini si Wakristo.
Okay. Siwezi sema kwamba majini, maana jini ni shetani. Kuna wanasumbua pia Wakristo. Na sababu kubwa ya kusumbua Wakristo, akimpata Mkristo, maana Wakristo wengi ile kutaja taja jina la Yesu. Sasa ndio utasikia Mkristo amepatwa na jini, unaona mtu anaanguka chini kama nyoka hivyo, natoka povu.
Maana ni vitu viwili havielewani. Lakini sasa akishamkubali, ndio unaona kama saa hii watu wengi, Waislamu wengi, percentage kubwa, wengi wako na majini. Lakini kwa nini hawamsumbui? Nilikuwa namueleza nikamwambia ni kwa sababu wako na nia moja, wameelewana kwa kila kitu. Kwa hiyo akitaka kuswali atakuwa na swali. Sasa mbona amsumbue? Sasa anabaki hapa. Katika mahali ninapokaa kuna mama yeye upandwa na jini. Nafikiri niliwaeleza jana. Akifika mahali, maana yule ni mwenzake. Fika mahali yeye sasa badala aitishe damu, anyonye damu ya mtu, yeye kitu ataitisha ni kitu ambacho huyu anaelewa. Sasa ataanza kupanda tu. Naona mama anapiga kichwa anasema, "Eh, kichwa kinaniuma, tafuteni shekha nisomee Qur'ani." Anaanza kusugua kichwa, hata anaweza kuongesha kwa ukuta hivi. Akifika chini shekha ashaletwe. Shekha ashakuja pale ashaanza kusoma Qur'ani, sio kuomba, kusoma Qur'ani. Naona anatulia. Anatulia kabisa. Anakaa. Anaweza kaa hata mwezi ama miezi miwili. Ako sawa. Ikifika tena atakuja kumsumbua. Kwa hiyo hatoki. Lakini jini ukimwombea kwa jina la Yesu, utaje jina la Yesu, utaomba uombe uombe uone huyo mtu amekaa kama utaona hata mikono imekaa hivi. Maana jini anataka kutoka. Haizi kaa mahali jina la Yesu linatajwa. Mwisho utaona amekojoa. Chwa, amekojoa hapa hata kama ni mtu mzima. Huyo jini ameenda. Na hawezi rudi. Ni nini itamfanya arudi kama utarudi kwa njia ambazo ulikuwa unafanya? Tuseme kama mtu anavaa vibaya, kama ni mwanamke anavaa miniskirt. Huyo ni mtu ambaye jini ako naye kila wakati. Hawa wanawake wa Kikristo. Aya. Ama unakula vitu haramu haramu, ngamia, bata, vitu ambavyo Mungu amekataa. Jini ako hapo na wewe kila wakati.
Na hiyo kweli jana ulisema, ni wapi ambapo iliandikwa kama likataa ama hauna kitabu hiyo?
Biblia sina.
Oh, imeandikwa kwa Biblia.
Kwa Biblia. Ngamia ni mnyama haramu, Mungu amekataa.
Ngamia
Ngamia ni haramu. Haramu kabisa. Mungu anasema huyo ni najis.
na jinsi yake ni nini?
Najisi yake, wajua ngamia yeye atoki jasho kama wanyama wengine. Unajua mnyama kama ng'ombe hutoka jasho, ama mbwa. Jasho yake hutokea wapi? Kwa pua. Kwa pua hivi. Ukiona ng'ombe wakati kuna joto, pua lake huwa ni na maji maji sana. Haya, mbwa ukiwa na joto utaona anatolea kwa ulimi ama pia kwa pua. Lakini ngamia yeye hatoi kabisa. Sasa yeye jasho yake huenda kwa mwili kwa sababu ni mnyama Mungu alimuumba wa kukaa kwa jangwa. Unaona ngamia ukimleta mahali kama hapo unamuumiza. Kukanyaga kwa hivi vitu utaona anakaa ni kama yani si sehemu yake. Huyo amezoea kutembea kwa mahali kuna mchanga, mchanga, mchanga kama hicho. Ama upeleke ngamia mahali kama tuseme kama Western Kenya. Ama hapa Kwale mahali kuna baridi, Shimba Hills. Yo unamuumiza. Hapendi huko. Sasa watu mpeleke huko kwa sababu ya biashara. Ndio unaona ngamia tukienda Mombasa pale wala watoto wanapanda panda pale, ngamia amedhoofika. Lakini sasa akiwa huko ndio Mungu alimuumbia. Ngamia anaweza akanywa maji, akanywa maji ukaona kwani inakuwaje? Na akitoka hapo atamaliza hata wiki hakunywi maji. Maana inajirecycle. Sasa watu wengine wakasema hiyo nundu ndio huwa inakuwa store ya maji. Hakuna
Sasa kwa hiyo nyama ambao hatoi jasho ndio ni haramu kuliwa
nundu hapo. Ngamia.
peke yake.
Ngamia. Unajisi wake hivyo ndio Mungu ameweka na wanasayansi wameprove.
Sisi vile ambavyo tunajua ngamia mwanzo ni nyama ambayo ni wa peponi.
Ni wa peponi. Sasa nani alisema?
Hata kumchinja kwake huwezi, labda umpige risasi, lakini tu mlaze tu kama ng'ombe hivi ama mbuzi umchinje, huwezi.
Mpaka msomee.
Ni kwa sababu
Mpaka umsomee akae yeye mwenyewe akae tu.
ni jini huwa amewako pale.
Eh?
Ni jini huwa. Mimi nimeona hiyo vitu kwa vyote.
Ni jini sasa pia yule
Acha nikwambie bwana, kama jana
Hata mnyama pia na jini.
uliposikia nikikwambia pale, si ati utani. Muulize huyu brother yangu, muulize huyu jamaa, muone mnaonana baada ya siku ngapi. Akija tu hapo muulize. Ah, yeye. Mimi naweza potea hapo Ukunda hata miezi mitatu. Niko huko nje. Kuzunguka, kufundisha watu. Wajue kufundisha watu. So vituko nimeviona. Kama Isiolo, ukienda Isiolo kupatana na ng'ombe ni nadra. Ukipita Isiolo kidogo ukienda sehemu inaitwa Archers Post, wanyama wengi utapata pale ni ngamia. Wanafunga barabara mkae hapo masaa. Kitambo ngamia apite.
Isiolo na kujua mifugo sana.
Umepita Isiolo?
Chafika kule kazi sana.
Sasa Archers Post umefika? Ni mbele ya Isiolo. Njia kwenda Moyale uko mbele. Jua limewaka bwana.
Mimi nenda Isiolo kwa wenyewe huko kuna ile Sarova ile ambayo iko kule neno Kaburi Beach. Iko kule ndio nilienda kule.
Iko kule. Huko.
Ngamia huko. Na huko ndio wanasikia wako sawa. Maana kule ukienda kipindi cha kiangazi baba, unaangalia dunia unashangaa. Dunia yote inakaa kama pale.
Kule ni desert.
Pale pale.
Isiolo.
Dunia yote. Miti ilikauka.
Isiolo ni desert.
Kuna kitu.
Sijaona jambo na mambo na desert kama Isiolo. Alafu risasi kutosha. Yaani hapa na hapa unasikia dwa.
Sikule ni mpakani.
Si mpakani.
Eta? Wewe uko kwa hotel, wale vita wale wafugaji na waizi.
Isiolo si mpakani.
Sasa
Yaani kutoka Isiolo kwenda mpakani, mpaka wote wa Kenya ni kilomita 703. Isiolo ndio katikati ya Kenya. Kutoka pale kwenda Moyale mpakani kilomita 700.
Maana mara ya mwanzo tulienda mpaka Meru, tukashuka, tukafuatwa na gari ya kampuni. Sasa kurudi tukarudi Naivasha.
Naivasha ni karibu kupita kuliko Meru. Meru ni mbali. Sasa huko wanyama wako hivyo. Lakini Mungu akasema mnyama ambaye ni wakuliwa ni mnyama gani? Ambaye anacheua na miguu imepasuka kati. Huyo ndio mnyama Mungu anasema huyu si najisi. Kama vile unaona nyati, kama vile unavyoona swara, mbuzi, ng'ombe. Hao ni wakuliwa. Lakini ukiangalia nguruwe miguu imepasuka kati, anakwato imepasuka kati, lakini hacheui. Basi Mungu anasema ni najisi. Maana yeye chakula chake ni kifagio cha Mungu kile. Nguruwe kukiwa na uchafu mahali, sijui kama kitu kimefia mahali kama mbwa ama nini,
Yeye abakishi ile ni mzoga wa kupika.
na mmeshindwa kufanya, chukua nguruwe wawili uweke hapo. Dakika 20 hakuna kitu hapo. Mpaka mifupa. Nguruwe. Ndio unaona nyama yake huwa hivi, nyama ya nguruwe. Ukichukua tu nyama kipande uweke kwa soda Coca-Cola, utacheka sana. Vitu vituko viko hapo. Mungu akasema nguruwe ni najisi. Na ujue ile ambayo Mungu ameanza nayo, hata si nguruwe. Mungu anasema wanyama ambao hamtawala. Ningekuwa na Biblia ningekuonyesha. Wanyama ambao hamtawala, ambao ni najisi. Mnyama wa kwanza ambaye Mungu ametaja anasema ni ngamia. Nguruwe ndio anamtaja wa mwisho.
na si, basi sisi tutakula ngamia sana.
Basi sisi basi
Manake sisi tunamla Waislamu wote.
Najua.
Sino nusu wa Waislamu wote wanakula ngamia.
Najua. Na ndio sababu ukasikia nikwambia saa ile mambo mengi katika Uislamu ni bid'a, hata kama yanaendeshwa na maulama. Bid'a. Na bid'a mwisho wake finali jahannam. Ndio unaona uzinzi. Uzinzi si ni mbaya. Lakini sasa Muhammad akapiga hesabu, sasa hawa watu ndio unaona Muhammad yeye anadai kwamba alipatiwa ruhusa ya kuoa zaidi. Lakini Muislamu wa kawaida fankihu man taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, zaidi ya hapo usipitishe wanne. Lakini pia Muhammad anapatia mlango leeway ya kuzini, lakini kwa njia ya imani. Gani? Kuna kitu inaitwa ndoa ya mutwa. Ushaisikia? Ndoa ya mutwa.
Ni ndoa gani?
Hujaisikia? Bwana umeisikia ndoa ya mutwa? Ndoa ya mutwa ni hii. Tuseme mimi usafiri sana. Tuseme sasa mimi ni Muislamu, mimi usafiri. Wakati nimeenda mahali, tuseme kama nimeenda Nairobi, Nairobi nitamaliza wiki mbili. Na sitaki kuzini. Sasa mimi niende nitafute msichana pale Fatuma, mwambie bwana, unajua mimi niko safarini. Na hapa Nairobi niko hapa kwa majuma mawili. Na sitaki kuzini. Mimi naomba nikuoe kwa majuma mawili. Fatuma akijaribu kukataa, namwambia Mtume ameamrisha. Na mimi nimeshakupenda, naona ukuwe mke wangu kwa wiki mbili. Nitajie mahari yako. Mko wawili. Hakuna wali hapo ama hakuna, mko tu wawili. Fatuma ataangalia atasema, okay, kama ni dini, kwa sababu ya dini na sitaki uzini, mahari yangu ni shilingi 10,000 kwa hizo wiki mbili. Unachukua 10,000, aidha umpatie saa hiyo ama ukimaliza shughuli yako ukienda. Unampatia ile 10,000, wewe unaenda zako. Yule ni mke wako halali.
Ala, hapana. Ndoa haijapita.
Si unaona hata wewe umeona hapo kuna uzito.
Hapo ndoa haijapita.
Hata wewe umeona kuna uzito. Sasa utakaa naye huyo mke kwa wiki mbili. Ni mke wako halali kabisa.
Huyo si halali hapo nazini.
Kulingana na Uislamu ni halali kabisa. Sasa wewe unajua, wewe unatazama kwa njia nyingine. Unatazama kwa njia nyingine. Lakini katika Uislamu ni halali kabisa.
Hiyo iko, lakini sasa sio hivyo kwamba umpatie shilingi 2,000
Hapo mpaka muozeshwe.
Si ni mahari.
mpaka muozeshwe, mpaka muozeshwe
Mpaka muozeshwe.
Unawezeshwa na nani?
na kadhi.
Na unatafuta nini mwalimu basi haiwezekani hiyo.
Hakuna. Ndoa ya muta. Ndoa ya muta haina wali.
Hiyo haiwezekani.
Ndoa ya muta haina wali. Ni nyinyi wawili.
Vile ambao najua mimi unaozeshwa na mwalimu
Na nani?
Kadhi
yote, mnaenda pale mnaozeshwa, mnakubaliana mpaka papite ndoa ndio mfanye ile maneno.
Sawa.
Wiki ngapi, siku
Tuchukue hivi.
nikaa mtaifunga vipi ikiwa
tatu.
Tuchukue, hakuna cha nikaa hapo.
Sasa basi
sasa itakuwa
Sio
si ndoa.
ndoa gani hiyo?
nikaa, ni vile tu, ni vile kwamba Huyu ni vile kwamba huyu amekubali ni maamrisho ya dini, wewe umekubali.
Hiyo ni kuzini.
Na wewe umeenda kujieleza hutaki kuzini. Umejieleza. Ukishajieleza mnakubaliana, ninyi mnakubaliana.
Hapo paka nikaa.
Hapo hapo haiwezekani. Hiyo siwezi kubali.
Okay, angalia tuseme hivi. Tuseme hivi hata sasa tuseme kwamba lazima nikaa ifanyike. Tuseme hivyo mfano, lazima kuwe na mtu atawaozesha. Tuseme imamu ama mahali awaozeshe, si ndio?
Yoyote.
Akiwaozesha, wewe kwa akili yako unaona hii ndoa hii ni halali ama ni uzinifu? Maana utakaa naye wiki mbili. Ukikaa naye wiki mbili, wewe ukitoka unamwambia bwana, mimi naondoka. Na ndio nikuache free, ninakupa talaka. Unampiga talaka tatu, unatoka unaenda. Tena mahali utaenda, utaenda utafute mwingine. Kila mahali utakuwa unaenda unatafuta mwingine. Je?
Itakuwa sasa hiyo yako ni laana sasa.
Ni Uislamu. Ni Uislamu. Kwa sababu gani?
Mahali ngoja bwana, sio Uislamu tu, sio eti umekuja hapa Ukunda unakaa wiki mbili unatafuta bibi, ukimaliza wiki mbili unaenda Taru, uende ukamalize wiki tatu, ukitoka hapo unaenda zako mahali kwengine kama Kinango unamaliza mwezi, useme hapo pate bibi, kule Taru bibi, huko Kinango bibi.
Kinango.
Haya, haiwezekani. Ikiwa utapata bibi kama ni hivyo, ni mahali unaweza enda kama Taru, kwa sababu utamaliza kama wiki tatu, unaweza pata bibi. Ama uko kote unaweza jistamilia ukaenda Kinango upate bibi mmoja peke yake kati hizo hiyo msafara wako, sio hapa pale,
Sasa
Amba
haiwezekani.
ufanyika.
basi hizo ni nini?
Hizo sasa ni hizo ni mambo tu za binadamu hizo.
Si mambo ya dini.
Unajua kama una uwezo, kama una uwezo, kama una uwezo.
Hayo si mambo ya Uislamu, hayo mtu anafanya tu. Mwisho ni wa wanne.
Kama una uwezo. Nimesema wanne, hiyo nimesema, hiyo ni andiko.
Kama una uwezo.
Lakini sasa ndoa ya muta iko kando na hao wanne. Iko kando.
Sawa, sawa, lakini sasa hiyo huwa ni dharura, lakini si dharura hiyo ya kwamba hapa Ukunda umepata kwa sababu uko na pesa, unataka kujionyesha kwamba una pesa, ukifika pale unataka mwingine,
Iko kando. Sasa si pesa.
Kwa vile unasafiri,
Si pesa, si pesa, si pesa.
haiendi hivyo. Haiendi hivyo.
Inakuwa hivi, si pesa, inakuwa hivi. Ni kwa sababu unajizuia kuzini. Ngoja kidogo.
Kwani huwezi enda sawa?
Kwani huwezi kaa mwezi mzima bila kuzini?
Nimesema hivi.
Mfano ndo.
Nimesema hivi.
Yocha ikabaki mo. Imumo. Mchamazia. Mchirangi. Muna chapati. Buntira rangi nini wani.
Nini? Chikaya chikombe.
Chachikombe chikabiaki.
Unaona bwana? Ndio sababu nimekuwa nikionyesha jamaa hiki kitabu hiki. Mwanamke yeyote,
Tumanyawe.
mwanamke katika Uislamu hajathaminiwa. Hebu nikuonyeshe kitu katika hiki kitabu usikie. Unaona hiyo kitu nimekueleza? Kinafanyika haswa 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 kabisa. Sikiliza kama hii. Tena umepatiwa andiko kabisa, Qur'ani sura ya 2 ya 25.
Kama bana bari nozuwa kakola kinyanye.
Na humo watapata wake waliotakasika na kila mabaya na machafu. Yaani wanaume wakienda
Eh?
Bari nozuwa kakola kinyanye.
Ah. Gula venje amba wanya. Hapo kwamba tware gula venje.
Wakienda peponi wanaume watapata wanawake wako huko. Sema na kila watakapoingiliwa na waume zao watawakuta ni mabikira. Wanawake gani? Wale ambao walipatwa peponi, si ambao utatoka na hapa duniani. Utawapata peponi. Kwa hivyo swali linakuja, hawa hapa duniani wataenda wapi?
Mahurulaini.
Muhammad anasema ni jehanamu wa hapa duniani.
Kama kwa nini?
Au unawaona hawa ni wa jehanamu.
Kwa nini? Kwa nini?
Muhammad ndiye anajua, sijui ni Muhammad anajua. Kwa sababu peponi utawakuta wanawake huko peponi.
Kulingana na tabia zao.
Unasema mtu atapewa nguvu za watu 100 katika unywaji, ulaji na uingiliaji.
Mwanaume
Kisha ataongezwa nguvu zingine zaidi. Mume atamuingilia mke wake kama alivyokuwa akimuingilia huku duniani. Lakini peponi ni kwa muda wa muda mrefu, miaka 80 ya huko akhera, bila kufika kilele. Miaka 80 limegonga tu bwana. Halijafika miaka 80, halijafika kilele. Ifahamike siku moja ya akhera ni sawa na miaka 1000 ya huku duniani. Kwa hesabu ya huku duniani hiyo ni miaka milioni 28. Milioni 28 uko tu kwa mke mmoja, hujaenda kwa wa pili.
ndio
Wewe angalia, hujaenda kwa wa pili, uko tu kwa yule wa kwanza. Wewe nataka nikuulize, hiyo ni haki ama ni kitu gani unaona hapo kwa hiyo katika hivi vitabu vyetu?
haya mambo ya peponi na yako na huko yako tofauti.
Sasa wewe unaona peponi tu ndio hiyo kazi. Maana wanasema peponi ni milele, tutaishi milele, si ndio?
Ama motoni ni milele.
Sasa kama peponi ni milele, Tuseme mfano peponi milele. Na sasa nimeona wacha niingilie ulolaini mmoja hapa. Miaka milioni 28 baba, siendi shughuli yoyote, niko tu na yule. Baba, miaka milioni 28. Siswali, sisujudi Allah, niko tu kwa yule mke. Kitambo nimalizane naye miaka milioni 28, ndio niende labda nimtaje Mwenyezi Mungu, nisujudu. Kuna wapili ananisubiri. Tena nianzane naye miaka milioni ngapi? Unaona hapo?
Ndio maana pale jana nikakwambia hivi vitabu vina matatizo. Hata usione kitabu kimeandikwa mtu fulani.
Hata yule amemalizia hapo. Maana vitabu vimesema yule amemalizia hapo, vitabu vina balaa, hata Qur'ani ametia wasiwasi nayo. Huyu.
Sababu hii kama hii naandika kama nikachukua tu maandiko mimi nikaandika nikachapisha tu jina langu vile vile ni Muislamu nikakiweka pale, lakini maandiko yale yangu ninayotaka.
Ukachapisha alafu vinunuliwe Duka. Mahali nimenunua hii kitabu ni hapa.
Duka si tatizo. Sasa wewe mimi nimeandika hichi kitabu lakini kwa maneno yangu ambayo najua mimi mwenyewe, lakini nimeandika jina la Kiislamu nimekiweka. Adam Traders akija kiona hii imeandikwa na Muislamu atanunua naenda kauza.
Hapana.
Adam Traders nilikwambia kama kuna watu wasomi hapa Mombasa.
Hata kuja nani hata nini.
Ndio nikakwambia kama kuna watu wasomi hapa Mombasa baba, ni Adam Traders. Adam Traders wale wenye wako hapo hata hawezi ruhusu Mwafrika auze hapo.
Sasa hizo mbili ala yako mbemiao yake.
Kwa sawa.